Unajua barabara ikishajengwa, hata mimi nikishatoka nimeenda, hii barabara itakuwa hapa. Hii barabara ni ya watu, itatumika kwa muda mrefu sana. Kwa hivyo wale wanaishi hapa, wale wa kanisa na wengine wenye watakuwa wanasafiri, tutakuwa tumerahisisha hii safari yao. Na tunatakana pia tuchunge. Unajua barabara, nimeona Kenya barabara ikiwa mzuri, watu wanakuwa very careless. Wanakimbia na kwa magari na pikipiki na kila kitu, wakigonga watu. Nataka tuhakikishe pia usalama ya watu iko sawa sawa. Na wale wanatumia barabara, tafadhali mtumie kwa makini. Make sure that others are also using this road. Wale wa kutembea, wale wa magari, wale wa nini. Si barabara ya mtu mmoja. Ingawa PAG Church will be the chief beneficiary, but beneficiary wengi wako hapa, hata unaona hao manyumba hao. Hawa wengine nafikiri watakuja kufanya development. Utaona value hata ya hii area ita increase kwa sababu ya barabara, si ndio?
Yes.
Na nimefurahia vile tumesema tunatumia carbro hapa. Na kazi ya carbro, najua ukishafanya compact mzuri, hii carbro ina last na tena is easy to maintain even hata kushinda hiyo bitumen. Kwa hivyo wacha tufanye hii, tukimaliza tutaenda mahali pengine. Tulikuwa tumeambia watu wa hapa tutafanya hii barabara. Tutafanya kangoja, lakini huwa wanasema better late than never, si ndio?
Hii barabara ni 286 meters kutoka hapa, na vile tulielekezwa na patron, tuliona tuweke carbro kwa sababu hata vile mmeona wenyeji walikuwa wamesukuma na carbro. Kwa hivyo itakuwa mambo ya kufanya hii hard packing. Tutakuwa na culvert moja pale ya kufikisha maji hapo, alafu mpaka kwa gate ya kanisa. Hatutaingia kwa kanisa kwa sababu tukiingia kwa kanisa itakuwa private.
Barabara sasa itatengenezwa. Na hii barabara hatutaweka lami, lakini tutaweka carbro ndio ifanane na mahali hiyo section nyingine imefika.
Mimi ni mchungaji Reverend Nyabuto wa kanisa la PAG Kabete, mahali barabara inaenda. Na kuomba ya kwamba Mungu aendelee kumbariki mheshimiwa wetu Tim Wanyonyi.
Na tunashukuru tunapoona hii kazi inapoendelea. I want to thank you so much, Mheshimiwa, kwa kazi mzuri. Hakika jamii ya Kabete inakudhamini kwa sababu umesimama nasi.